Kizazi huja na shujaa wake, na kwa Tanzania jina lake ni Mbwana Ally Samatta. Kutoka mitaa ya Dar es Salaam hadi viwanja vikubwa vya Ulaya, safari yake ni ushuhuda wa ndoto kutimia kupitia bidii, nidhamu na kipaji kisicho na kifani. T-Media tuko hapa kukupa simulizi za wachezaji mbalimbali, update zote za kimichezo na tetesi za usajili. Kama na wewe ni mfuatiliaji wa soka, basi hapa ndo nyumbani, kwani sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Na langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni, ikiwa nimevalia jezi yangu namba 7 kukupa majalo ya Mbwana Ally Samatta. Endelea kusubscribe, share, kucomment pamoja na kulike. Jina kamili ni Mbwana Ally Samatta. Alizaliwa tarehe 23 Disemba mnamo mwaka 1992. Sehemu alikozaliwa Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Ni mshambuliaji wa kati na ana urefu wa mita 1.83. Klabu anaitumikia kwa sasa ni Le Havre AC. Timu ya taifa ni Tanzania Stars na pia ni nahodha wa timu ya Taifa Stars. Kitaaluma, Mbwana Ally Samatta alianza kuchezea katika klabu ya Africa Lyon mnamo mwaka 2008 mpaka 2010 na alianza soka lake la kulipwa nchini Tanzania, na pia alipita katika klabu ya Simba na kucheza kwa muda mfupi, na mnamo mwaka 2011 na 16 alipata umaarufu barani Afrika akishinda ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2015 na kuwa mfungaji bora wa michuano yote akiwa na klabu ya TP Mazembe. Na 2016-20 klabu ya nchini Ubelgiji KRC Genk iliweza kumsajili na alifunga mabao 61 katika mechi 165 akishinda taji la ligi kuu ya Ubelgiji na kuwa mfungaji bora msimu wa 2018-19. Na katika msimu wa 2020 aliweza kujiunga na Aston Villa. Alikuwa ni Mtanzania wa kwanza kucheza na kufunga bao katika ligi kuu ya England. Hakuishia hapo, kwani 2020-21 alijiunga na Fenerbahce ya Uturuki, na katika klabu hiyo aliweza kudumu kwa mkopo kabla ya kusaini mkataba wa kudumu. Na 2021 na 22 Mbwana Ally Samatta alirejea tena Ubelgiji, na safari hii ilikuwa katika timu ya Royal Antwerp ambayo aliichezea kwa mkopo. Na 2022-23 alirejea kwa mkopo chaguo la kununuliwa katika klabu ya KRC Genk. Na katika msimu wa 2023-25 klabu ya PAOK iliweza kumsainisha Mbwana Ally Samatta mkataba wa miaka miwili. Na hivi sasa Mbwana Ally Samatta ameweza kusaini mkataba na klabu ya Le Havre AC ya Ufaransa mnamo tarehe 5 Agosti 2025 hapo jana, akiwa mchezaji huru baada ya kuondoka PAOK ya Ugiriki. Samatta alijiunga na Le Havre kwa mkataba wa mwaka mmoja unaotarajiwa kumalizika Juni 2026. Akiwa katika soka la Ulaya, Mbwana Ally Samatta aliweza kupata tuzo ya CAF Champions League kama mshindi wa 2015 na kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo. Pia aliweza kutwaa tuzo ya Ebony Shoe Award kama mchezaji bora mwenye asili ya Afrika katika ligi ya Ubelgiji mnamo mwaka wa 2019, na katika ligi kuu ya Ubelgiji aliweza kuwa mshindi na mfungaji bora akiwa na Genk. Na katika historia ya kipekee, Mbwana Ally Samatta anakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza na kufunga bao katika ligi kuu ya England, na sasa ni Mtanzania wa kwanza pia kucheza katika ligi kuu ya Ufaransa, yani namaanisha Ligue 1. Samatta anaendelea kuimarisha nafasi yake katika klabu ya Le Havre AC akilenga kuleta mchango mkubwa katika safu ya ushambuliaji ya timu hiyo. Endelea kufuatilia T-Media, kwani hapa ni nyumbani na sisi tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka. Ukitaka update za michezo, simulizi, tesi za usajili za sehemu mbalimbali, endelea kufuatilia T-Media, kwani kipindi kinachokuja ni kizuri zaidi.